Nafikiri ni katika kama sehemu ya maneno yangu ya utangulizi, niseme kidogo juu ya kitu ambacho kimetokea katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Wananchi wa tarafa ya Ngorongoro wa jamii ya Kimasai ambao wamekabiliwa na tishio la kuondolewa katika nchi yao ya asili, katika ardhi yao ya asili, ardhi ya babu zao, ardhi walikozaliwa, ardhi walikozika wapendwa wao. Wamekuwa wanakabiliwa na tishio la kuondolewa kwa nguvu na serikali ya nchi hii na kupelekwa kwenye mapori ya Handeni, zaidi ya kilomita 500 kutoka kwao, kutoka ardhi zao, kutoka mahali ambapo wanapaita nyumbani. Wananchi wa Ngorongoro wamefanya maandamano makubwa sana. Nafikiri hili ni jambo la kihistoria, ni jambo muhimu tulielewe. Wananchi wanapinga ukandamizaji na wamechukua initiative, hawasubiri tena huruma za watu wafadhili. Wameona kwamba wamechukua hatma ya maisha yao mikononi mwao wenyewe. Hiki wanachotufundisha Wamasai wa Ngorongoro, wale kina Kokoo na kina babu wale na vijana wao na watoto wao, walichokifanya, hiyo iwe fundisho kwetu sote kwamba hatma ya nchi yetu, kitakachotokea nchi yetu kesho na kesho kutwa kinatutegemea sisi wenyewe. Usifikiri kwamba tuna mjomba mahali au shangazi mahali atakaye kuja kutuondolea matatizo ya nchi hii. Matatizo ya utawala wa nchi hii tutayatatua sisi wenyewe kwa nguvu zetu, kwa umaskini wetu, kwa sumni sumni zetu, kwa miguu yetu, kwa nguvu zetu wenyewe. Wananchi wa Ngorongoro wametufundisha somo kubwa sana la uraia, somo kubwa la responsibilities za citizenship. Responsibility moja ya kwanza kabisa ya citizenship ni kupigania haki zako zinapopokwa. Sasa wametufundisha somo kubwa sana, na waombeni kwa umoja wetu, kwa pamoja yetu, tuwaunge mkono kwa kila namna tunayoweza, tuwaunge mkono katika mapambano yao. Tukiacha hii serikali ikawashinda Wamasai wa Ngorongoro, ikawaondoa watu zaidi ya 120,000 katika maeneo yao, hakuna mtu ambaye atakuwa salama mahali popote alipo katika nchi hii. Kwa hiyo vita ya Wamasai wa Ngorongoro iwe ni vita yetu sisi wote. Kuwatetea Wamasai wa Ngorongoro iwe ni kujitetea sisi wenyewe na kuwatetea watu wetu wengine katika maeneo mengine ya nchi hii. Nilitaka nisije nikalisahau hili. Kwa nawaombeni tutoe solidarity kwa namna yoyote ile kwa wananchi wa Ngorongoro katika saa yao ya uhitaji kama ya leo. Nawashukuruni sana